Bwana Yesu asifiwe sana rafiki. Nina ujumbe ambao natamani kushirikiana na wewe siku ya leo kutoka kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 37. Biblia inasema hivi: lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Ngoja nirudie. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 37 inasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kuna kitu kidogo sana ambacho natamani nikizungumze hapa. Biblia inatuonyesha Mungu anazungumza na sisi kwamba kumbe kwenye mazingira yote ambayo tunapita tayari Mungu ameshaandaa ushindi kwetu. Kwa nini anasema ameandaa ushindi? Sababu iko wazi, anasema kwa sababu anatupenda. Kwa hiyo popote ulipo ufahamu kwamba kwenye hali yoyote ambayo unapitia, kwenye shida yoyote ambayo unakutana nayo, utashinda. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu ya una mbinu za kivita, no, ila kwa sababu Mungu tayari anakupenda. Na amesema kwamba tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Kwa sababu ya upendo wa Mungu, kwa sababu ya upendo ambao Mungu anao kwetu, ndo sababu, ndo siri ya sisi kushinda. Kwa hiyo kitu cha msingi, hata kwenye maombi yetu, unapokuwa unazungumza na Mungu, kitu cha msingi zaidi, hebu jaribu kutafuta upendo wa Mungu uwe kwako. Ukishauteka, ukishapata upendo wa Mungu, tayari Mungu tayari anakuandalia ushindi. Ukiangalia kuna sehemu fulani kwenye Biblia ukisoma habari ya Adamu ambayo ilikuwa ni ya mwanzo kabisa inapoanza kwenye Biblia. Adamu kwa sababu Mungu alimpenda, angalia Mungu anamwandalia mazingira tayari ya kila kitu. Mazingira yote ya ushindi anakuwa tayari keshapewa. Kwa nini? Kwa sababu siri ni kwamba Mungu anampenda. Kwa hiyo kwa kusema hivi namaanisha kwamba kwako wewe, kwenye kitu chochote ambacho kiko mbele yako, kwenye issue yoyote ambayo unakutana nayo, ukumbuke kitu kimoja kwamba Mungu anakupenda. And the love of God is endless. Unapozungumza upendo wa Mungu, unazungumza you are talking of agape love. Na agape love, it never ends. Ni upendo ambao it was, it is here and it will be there. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni our God is eternal, eternal God. Unaposema kwamba eternal God ni kwamba ni Mungu ambaye hana mwisho, hana mwisho. Kama hana mwisho, maana yake vile vitu ambavyo anavitoa kwetu ni vitu ambavyo havina mwisho. Maana yake huu upendo ambao anautoa kwetu ni upendo ambao hauna mwisho. Kama hauna mwisho, maana yake he loves you. He loves you. Muda wowote ule ujue na ufahamu kwamba there is God who loves you. Mungu anakupenda, na kwa sababu anakupenda atakutengenezea mazingira ya ushindi. Kwa hiyo usiogope, usiwe na hofu, usiwe na mashaka, usiishi katika mazingira ya hofu na mashaka. Shetani anateka sana akili za wanadamu kwa kuingiza roho ya mashaka ndani yao na roho ya hofu ndani yao, roho ya woga ndani yao. Lakini nikutie moyo kwamba usiogope, usiwe na mashaka, usiwe na hofu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakupenda. Na kwa sababu anakupenda, kwenye ili andiko ambalo tumelisoma Warumi 8:37, Biblia inasema, naomba nirudie tena 8:37, Biblia inasema hivi: lakini katika mambo hayo yote tunashinda. Namba 1. Namba 2 anasema na zaidi ya kushinda. Namba 1 amesema tunashinda. Anasema katika mambo hayo yote tunashinda, namba 1. Namba 2 anasema na zaidi ya kushinda, more than a conqueror. Alafu nyingine anasema kwa yeye aliyetupenda. Kwa hiyo kumbe sisi tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Mungu wa mbinguni awabariki sana.